Yohana mlango ule wa 10 kwenye Amplified Bible anasema hivi, John 10:10 anasema, the thief comes only in order to steal and kill and destroy. I came that they may have life and have it in abundance. Nilikuja ili wawe na uzima, wawe nao katika wingi. Alafu anasema kwenye bracket, to the full till it overflows. Maana yake ni nini? Ya kwamba Mungu anakutaka uishi maisha ya uzima mpaka ule uzima yani huo umezidi kanda rabo sikirianda. Maana Mungu wetu ni mtakatifu na ni mtoshelevu. Kwa hiyo shetani anapopofusha fikra zako, anakuwekea zuio la wewe kuona ule uzima aliouleta Yesu, anakuwekea zuio la wewe kufurahia maisha. Oh, kuokoka sio kununa saa zote, kuokoka sio kukunja ndita saa zote, rikarabushaka. Kuokoka ni kufurahia maisha ndani ya Kristo. Ni ulokole ambao na sisi ulikuwa too much serious, ambao watu hawafurahii hata maisha. Yaani kiasi kwamba mtu akishaokoka hata nyumbani kwake ni shida. All the time yuko serious, ni baba yuko serious, hata kwa mke wake yuko serious, anaishi na mke wake yani ki serious serious. Ni mwanamke yuko serious, amekaa mkao ambao you don't enjoy life. Yesu alikuja ili tuwe na uzima. Anasema tuwe na uzima in its abundance till it overflows. Kama ni kuomba, omba sana, toa sana sadaka, mtumikie sana Mungu, afu furahia maisha. Maana yeye anasema furahini katika Bwana siku zote. Nasema furahini, pole wenu ujulikane kwa watu wote. Biblia inasema furaha ya Bwana ndio nguvu zetu. Kwa nini you are too much serious? Yani wewe umechukuliwa, yani uko shetani anakamata fikra, unafikiri hii ndio staili ya wokovu? No, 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 no. Wokovu ni kumfurahia Mungu kuanzia hapa duniani na maisha ya baadaye.